E bana, mwanadada mfanyabiashara, tunaweza tukasema mjasiriamali wa nguo, vipodozi na biashara nyingine kama hizo, Niffer kwenye moja kati ya posti zake kupitia ukurasa wa Instagram aliomba mashabiki zake wamuulize swali lolote na yeye atajibu. Sasa wapo waliomuuliza ishu binafsi, wapo waliomuuliza kuhusiana na mahusiano na nini, lakini kwenye moja kati ya comment na jibu ambalo limeacha ukakasi ni pamoja na hii hapa, ambapo shabiki yake alimuuliza kuwa ushawahi omba msaada wa kibiashara kwa mtu maarufu akakukunjia, iwe promo au mtaji, na ulijisikiaje kukataliwa? Umeona, hilo ni swali ambalo Niffer aliulizwa. Sasa yeye alivyokuja kujibu ni kwamba Niffer alijibu yes, na mmojawapo ndo alinifanya nipambane. Wakati nauza nguo za mtumba alini DM nimpelekee nguo. Binti akazivaa na akapiga nazo picha. Muda wa pesa akakataa kunilipa, akasema atanitag. Nikamwambia hapana, maana nguo alivovua katikati alikuwa kaichafua. Kwenye mabishano akaniita malaya mpanda bodaboda, kisa nilikuwa nafanya delivery kwa wateja kupitia bodaboda. That day I said no worries, I will show you what I can do. Guess what? Miaka 3 mbele naendesha Range Rover Autobiography. Yeye anaendesha Crown na kuendesha kwenyewe hajui vizuri, na bado mpaka followers wake alowapata kwa kukaa uchi na kujizalilisha. Mimi nimewapata wakiwa ni wateja wanaonunua bila kusema watanitag. So that's how God works. Sasa hivi siombi mtu sapoti, ni wao waamue kiroho safi, tushikane mkono. Somo, usimdharau mtu, wewe sio Mungu. Hilo ndilo jibu ambalo Niffer aliamua kumpa shabiki yake. Sasa ukiangalia hii ni true story kama yeye alivyoandika, ni true story ambayo imeacha pia funzo kwa jamii. Wewe kama shabiki wa masuperstar wa dada nini, unadhani ni msanii gani wa kike ambaye alimletea dharau kubwa kiasi hiki mwanadada Niffer na akamfanya akazidi kupambana? Let me know kupitia comment. It is what it is. Mimi naitwa Bessie Benny, you already know. Stay tuned baby.